Naam, tukitoka pwani tunarudi hapa Nairobi. Wafanyikazi wa umma wanaoishi katika mtaa wa Jogoo Road hapa Nairobi wanataka serikali kuwapa muda wa mwaka mmoja kuhamia kwingineko badala ya miezi 2. Ni kwamba kama walivyoamriwa na katibu katika Wizara ya Nyumba Charles Hinga, kulingana na notisi ambayo ilipokewa na wakazi hao hapo jana, serikali ina mipango ya kubomoa nyumba hizo kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Just the other day, you saw the Auditor General gave a report that her civil servants are living in debt. Others are living below a third of their salary. They are taking home less than a third of their salary, which is against the law. That is causing what is called peculiar embarrassment. And you can be given a letter to show cause why disciplinary action cannot be taken against you. But we don't want to come back to those issues. So we are requesting that we be given time to consider ourselves and arrange ourselves so that when we go to those places, the private sectors, as we wait for the government to develop those areas so that we can be considered, we have to have somewhere to stay.
Kwa sasa watoto tunaona wanakatiziwa michezo yao shule, tushalipa shule at least for a year. Hao watoto wataenda kuingia shule gani? Tutawapeleka wapi? Kwa sababu hatujui kama tutapata nyumba zile zinafaa tuingie na watoto wasome.
Tuko na uwanja kubwa sana ya construction inaweza endelea tukiwa tunaishi hapo, ili hizo nyumba zikiisha tunaweza pewa hizo tununue kwa ile rates yenye watatuambia na tuhamie, ili tusi interrupt na maisha ya yenye tuko nayo sasa.